Na tukichoma hiyo barabara ni mamilioni inaenda. Naomba wananchi wenzangu wa hizo miji mikubwa mikubwa, tafadhali tutumie sheria kuandamana. Jambo la mwisho ama jambo la pili, mimi najua ya kwamba President William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, najua nyinyi ni watu ambao mcha Mungu. Rigathi Gachagua bibi yake ni pastor. William Ruto bibi yake ni mwombezi. Nyinyi ni watu waungwana. Tafadhali tumia hekima na wisdom ambayo Mungu alimpea kuendeleza hii nchi. Jua vile mnaongea na watu wa upinzani, jua vile mna reply. Unajua ukireply na vitisho au wanaona sisi pia sasa sisi hatutishiki bwana. Ukitishia Raila anasema mimi nimekuwa hapo na Moi akanitisha ikashindikana. Nimekuwa hapo na mtu na Kibaki hivyo ikashindikana. Tafadhali tutumie hekima tuongoze. Jambo la mwisho nataka kuambia hivi. Mambo ya maandamano nimeongelea, lakini jambo ya mwisho ni uchumi wa Kenya. Na mimi nitaendelea kusema uchumi wa Kenya kama watu wa Bungoma. President William Ruto ulikuja Bungoma ukatuambia Nzoia shuka kama Nzoia nitamletea mashini mpya. Tukapiga makofi, tukapiga magoti, tukasema Mungu umetuletea mtetezi. Saa hii Nzoia hakuna malipo, hakuna pesa yoyote watu wanalipwa. Na agriculture, narudia, is the backbone of Bungoma County and agriculture is also the backbone of our country. Kama hatutaweka pesa kwa agriculture, tutapataje pesa? Tutapataje ushuru? Bungoma County, Mheshimiwa gavana wetu wa Bungoma, tafadhali wewe pia kumbuka Nzoia iko wapi? Kumbuka Nzoia iko wapi? Usikae tu huku town ama ukae huko Mapera bwana. Tembea huku Nzoia, ujue Nzoia hii ndio inakuletea ushuru hapo Bungoma. Na kama Nzoia haitakuwa inafanya kazi, jua ya kwamba ushuru wako itashuka chini bwana. Tafadhali gavana wangu wa Bungoma, Gavana Lusaka. Sawa sawa.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye!
Bunge la Mwananchi oye!
Oye!
Bunge la Mwananchi oye!
Oye, asante.
Wacha tuendelee. Kiongozi, toa maoni yako, alafu tuende mbele.
Bunge la Mwananchi power.
Power.
Bunge la Mwananchi hoye.
Oye.
Mimi ni Duncan Mutila, comrade representative. Nimeamua afadhali hata ni miss class, lakini niambie viongozi ukweli.
Very good.
Bunge la Wananchi power.
Power.
Bunge la Wananchi power.
Power.
Mimi kuna kitu moja nimesoma kwa viongozi wetu. Viongozi bamanyile khuoya lakini sibanyala khusekea tawe. Si viongozi, mimi nataka kuambia ukweli. Msipotupanga sisi vijana tunaenda kujipanga. Bunge la Wananchi hoye!
Oye.
Bunge la Wananchi hoye!
Oye.
Tushaanza kujipanga na tutaendelea kuambia ukweli. Kuja mtufanyie kazi vile tuliwatuma. Mimi nitaambia gavana wetu jambo. Bunge la Wananchi power.
Power.
Bunge la Wananchi power.
Power.
Sisi tunataka tukusupport, tunataka tusaidiane hata kusukuma ajenda zako, lakini kiongozi, toka kwa ofisi kuja ufanyie watu kazi. Let us not be at your mercy. We voted for you and we want you to work for us. Bunge la Wananchi power.
Power.
Bunge la Wananchi power.
Power.
Ukiona kiongozi, those leaders who have position of interest, of influence and cannot use them to advance the interest of their people, we want to tell you your time is up. Come and work for us or we are going to push you. Bunge la Wananchi power.
Power.
Bunge la Wananchi power.
Power.
Punda amefika kwa mteremko. Sasa ni wakati ya kusonga mbio na hatuwaombi sababu tuliwapewa kura. Bunge la Wananchi power.
Power.
Bunge la Wananchi power.
Power.
Sitakuwa mwingi wa maneno, lakini nataka kuambia comrade wako na sisi vile niliwaambia. Na hii ni movement ambayo imekubalika Kenya mzima. This just but the start. Bunge la Wananchi power.
Power.
Bunge la Wananchi power.
Power.
Asante.
Bunge la Wananchi ria. Mumesikia vile mambo imekuwa, wanasema comrades wako na sisi. Unajua comrades inamaanisha nini?
Wanafunzi.
Wanafunzi. Na unajua mwanafunzi ni yule mtu at least ako na akili, anajua what is wrong and what is right.
What is right.
Tuendelee.
Okay.
Karibu, karibu.
Mimi kama minority tena nimerudi, nataka niongee kuhusu viongozi wa Bungoma. Tulikampeni wakati wa by election ya senator. Tunataka kuambia Senator Wakoli, Wakoli, wewe sio PA ya Wetangula, wewe ni senator wa Bungoma, na tunakuomba, tunataka kuona ukifanya kazi. Wacha kufuata Wetangula mahali ameenda. Tunataka wewe pia ukuwe na projects zako. Hakuna kitu tumeona, tujaona project ya Wakoli mpaka saa hii. Kama anataka kuwa PA ya Wetangula, awache hiyo nafasi, watu wengine wachukue.
Na tunaomba mtu kama Catherine Wambilianga. Wambilianga, wewe ulipita na jina ya Ford Kenya. Wetangula akakusaidia ukakuwa women rep mara ya pili. Wambilianga, ni kitu gani umefanya Bungoma County? Tunataka usaidie wamama, na sio wamama peke yake walikupigia kura, hata wanaume tulikupigia kura. Watu wa bodaboda walikupigia, vijana tukakupigia, lakini wewe inasemekana kwa ofisi yako ni watu wa ukoo yako peke yake wako. Watu hawajui hata ofisi ya women rep iko wapi. Wewe ni kutembea tu. Tunakuomba ukuje kwa ground, utuambie umefanya nini kwa miaka 10. Wakoli, wewe unafanya nini na uko na mpango gani? Tuacha kufuata Papa wa Roma. Papa wa Roma ni namba 3, yeye anashughulika na Kenya mzima. Hii mambo ya Bungoma ni wewe, Wakoli, Lusaka, women rep na wabunge na ma MCA. Sasa saa hii tunataka Wakoli wewe pia ujipange na tuone project zako. Asanteni sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Owino Bakulutu, King of Intagwengment. Nimepigiwa simu hapa na Webuye Printers, ameona anatuona live. Wa Vagela Bookshop, hao ni watu wenye wanatuona live, hata wanatuona live, na tunaona watu wengine pia wanatuona live. Hapa kwa hii Bunge la Mwananchi sisi tunaongea ukweli na hakuna mtu mwenye hatawahi kufa. Hata saa hii kuna mwenye amekufa na amekuwa hospitali, hajakuwa kwa Bunge la Mwananchi. Kama kifo yako imefika, imefika, na mtu asikushtue ati usiongee haki ukweli yako. Jitetee wewe mwenyewe. Jitetee wewe mwenyewe. Wana hawa viongozi hakuna siku watakutetea. Hakuna siku. Hata saa hii Raila Amolo Odinga, hii maandamano yenye anafanya ni yeye mwenyewe ajipate, kwa sababu bei ya gasi imeshuka. Saa hii gasi haina ushuru. Raila mbona asipinge hiyo mambo ya gasi haina ushuru? Viongozi wanataka mambo yao. Wewe utajitetea wewe mwenyewe. Asanteni sana.
Bunge la Wananchi oye! Pia tunasema asante kwa wale ambao wanatufuatilia kwa mtandao hapo. Nimeona kuna huyu ndugu yetu anaitwa Eyati, kuna yule anaitwa Swale wa TKDKOD. Swale yule ambaye ni representative wetu wa Bunge la Wananchi Kabuchai. Kwa hivyo nataka sasa tumkaribishe chairman wetu, na vile mnaelewa Bunge la Wananchi ni bunge ambalo limejipanga. Kuna viongozi, hata unaona amefinya kasuti, si ndio? Kwa hivyo ni mtu ambaye akisema mambo hawezi kusema tu mambo ovyo ovyo. Kuna yale akisema, lakini kuna kitu kimoja kabla sija, kwa sababu yeye ndiye atafunga. Na mimi unajua kama speaker, mimi kazi yangu si kuongea sana, ni kupea watu nafasi waongee. Lakini nataka tu uongee dakika moja. Hiyo mambo ya leadership ya Bungoma leadership, it's you.
Okay.
Kidogo tu alafu tupee our chairman amalizie.
Nikirudi kwa county ya Bungoma, the leadership of Bungoma County, tangu tupate hii mambo inaitwa devolution in 2013, we voted for the so-called Lusaka, hii mtu ya mapera, and we voted for him because of ujinga yetu ngefwefwe bandu be Bungoma. Efwefwe bandu be Bungoma sekhubechanga nende msimamo tawe, ne khwaibukula omulebe bali Moses Masika Wetangula, khwamura ebweni. Now, this person has been in politics for more than 3 decades. Ekyo kili zaidi ya kimiaka 30. Sahi chino nga nendomaloma nandi ndi, nye ndi at 28. That means esese nekhebulwa ta, bele Wetangula ali musiasa khale. Mala up to now nga khwavotile omwami Lusaka 2013 to 2017, yaba vuta nikuvute, mbaye esindu siaendelea tawe. Bungoma those days abe nobira Bungoma mu town, kimichi kiechula buli abundu bele uko muno mumatisi namwe muno mu town. And he did nothing. Khwecha 2017, khwaloma khuli tawe, lazima khukanakanekho kamakhuwa kano. And it's so unfortunate that the same, same person who controlled that by the name Moses Masika Wetangula, niye wakhurerera Wangamati. Mala kakhubolela ali now, omundu we chiwheelbarrow ino namurere kando because he has nothing good for people of Bungoma County. Kakhurerera Wangamati. Khwapanila, khwapambana, khwayima chikura, Wangamati kabira chikura. And indeed, we saw fruits. Babana chibasari chanyolekha. Yakhaba abele Wangamati nekakholanga bukora bali chibasari some schools cha complain ati chibasari sechanyolekhananga ta. Lakini isesere ngo omuzazi naumbolela oli omwana ache esikuli ibasari yanyolekhe, nachayo.
Ebursary chisilingi chino lwekhwola khusikuli, that is none of my business. Bora omwana ali muclass. Yes. Wangamati yakhaba nekabechanga cartel nekenjoyanga, chibursary sechabonekhanga ta, lakini bana sebabatimanianga ta. And I have been imagining babana nibo Wangamati yabakara khu scholarship. If today bakhabele musikuli, mala after 10 years from now, the leadership of Bungoma County yakhabele esindu esindi sio khunyala khwajivunia. 2022 khwecha khusiasa ya 2022. Kachenja omundu we chiwheelbarrow yino, kamurera lundi. Kakhubolela ali nono kabele omundu omulayi. Khwamukubalia, babandu ba Bungoma nga efwe obvious khubechanga babofu sekhwenya khubona ebweni ta. Khwamukubalia, khwapila Lusaka chikura. Khwamupila massive. Bandu bakali khwama Mount Elgon mpaka emwalo nocha lwe Kabula nobira orio nowingila Kakamega County. Khwamupila chikura khucha mpaka Miyanga. Today as we speak, the person is nowhere to be seen. Ese bisa byalambechanga olimbira karibu ofisi wewe, nyembone bandu bechule, okura bandu bachicha khukhola, khukusiakho chikhafu, namwe khukhola sinanu. Ekhamubonakho mu nini murengo kwosi kwosi nabira nende babandu bewe bali khabacha khuzindua eprogram abundu namwe sinanu sinanu tawe. Lola Webuye Pan Paper today. Nakhuba khucampaigna last year, bakhubolanga bali they will come, they will think about Mumias, Nzoia, nende ekiwanda ye nini kamabele ya nini Kitinda. Today, babandu bano basile, banje khupa luyoka, banje khuzunguka. Wetang'ula yesi, Ruto kamwikisie kumwima kwe khuzunguka mukanisa. Abandu banywechanga hata kamalwa kidogo bulayi. Khane Ruto kakilile kalekhile kamalwa. Kila saa mukanisa mala a single Sunday, they are spending more than 10 million. 10 million and we complain that we don't have money. Hiyo tunamaanisha nini kwa mwananchi wa chini? Tafadhali tunataka kuambia Mheshimiwa Lusaka, kuja Bungoma County, make sure uko huku, lekha khuandika bandu ba Mount Elgon. I'm sorry to say this. Chioffices chingalikali wachilekho mu chiofisi cheneno. Babandu ba Mount Elgon nibo bechulemo sana. I don't know why, yet this is Bungoma, and Bungoma, by the way, without fear, favor or contradiction, Bungoma ye bandu Baluya. Sekhuloma khuli bandi bano bosi khubakhaya tawe. But we need balance. Sonyala wabukula busa bandu khwama Mount Elgon nibo bali mu ofisi bong'ene tawe. Babana bo Muluya yesi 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 ali nende buwezo bwe khukhola ekasi. Tafadhali, if not careful, sima, Mr. Speaker, khusima sana. Story niyo wanjize ino. Let us support, let us stand together, remain firm, and together we'll succeed. Asante sana, Mr. Speaker.
Asante sana, asante sana. Mambo imechacha. Kabla hatujamalizia, kwa sababu nimeona watu hata sura zimeanza kubadilika. Inamaanisha hakuna kitu kwa tumbo. Unajua hii uchumi yetu vile imepelekwa, ikapelekwa, ikanyanyaswa, ikawekwa mguu. Ningependa sasa tumkaribishe mwenyekiti wetu wa Bunge la Mwananchi Bungoma County, anaitwa Mr. Stephen Wataka, atoe maoni yake tukikunja jamvi la Bunge la Wananchi. Karibu, karibu.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Bungoma itashinda kwa imani, Bungoma itashinda kwa imani. Asanteni sana, asanteni sana wananchi wa Bungoma. Kwa hivyo, nichukue nafasi hii nishukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge la Bungoma Mashinani. Nimshukuru pia Majority Leader kutoka Webuye. Nishukuru pia Mheshimiwa Minority Leader, ako hapa nyuma yetu. Wameongea maneno mazuri sana. Nataka nikaweze kuwashukuru wananchi wote pia kwa jumla kwa kujinyima muda yenu na mkuje muwakilishe wale wanyonge, wale wamama wa mboga waliosahaulika kule chini, ili sauti yao pia ikaweze kujulikana. Nataka niseme tu asante kama mwenyekiti. Vile nimeambiwa na spika wetu, naitwa Mr. Wataka, mzaliwa wa Bungoma hii, natoka hapa ng'ambo, Bukembe West Ward. Na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwaka 2027 nitakuwa mheshimiwa MCA wa Bukembe West Ward. Nataka niseme jambo. Mimi kwanza kabisa nataka kuheshimu katiba, kwa sababu katiba inakubali mwananchi kama amefinyiliwa afanye maandamano. Lakini nataka kuwaomba Wanakenya wenzetu, kama tungefikia ile kiwango yenye wale wenzetu Wa nchi ya Egypt walipofanya maandamano na wakamng'oa rais katika mamlaka, ingekuwa vizuri. Kwa sababu niseme hivyo, ni kwamba sisi Wakenya saa zingine tunaamua, tunaambia watu wetu tuende barabarani, tuende tuandamane, lakini miongoni mwetu tuna wale wezi ambao wanaenda kuvunja maduka za wenyewe na wanaleta shida. Sasa maandamano haiwezi kuwa tena maandamano, inakuwa sasa ufisadi. Sasa nataka kuwaomba wananchi, na haswa kabisa particularly nishukuru watu wetu wa Bungoma kwa sababu maandamano hii ya juzi tuliweza kuona katika runinga watu wetu, watu tano kule Mlolongo kule Nairobi, Machakos, walipoteza maisha yao. Na nataka nichukue nafasi hii nipigie familia za waliopoteza watu wao, niwaseme tu kwa niaba ya watu wa Kenya, niseme tu pole.
Pole.
Na niombe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba ule wa Azimio.
Baba,
Nataka nikuombe hivi, Mheshimiwa Amolo, wewe umeweza kupigania hii nchi kwa muda mrefu sana. Hata ukiuliza mtoto mdogo atakwambia ya kwamba Raila amepigania nchi hii. Lakini mahali imefikia, kimeweza, mimi naona mbele zako vitu inaenda kiumana. Nataka ukuje uongee na mheshimiwa ambaye ni rais wetu wa taifa la Kenya. Mkae chini jinsi ulivyokaa chini na mheshimiwa aliyestaafu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mkaweze kuongea ili tuweze kuachana hii maneno ya kupoteza watu wetu kiholela holela. Kwa sababu wewe mwananchi wa kawaida, wewe hauna bunduki na unachukua mawe unarushia mtu mwenye ako na bunduki, atakuacha kweli? Nataka wananchi tukue makini. Na mimi nataka niombe taifa letu la Kenya, nataka niombe raia ya kwamba ndio hii maandamano ikuwe ya busara ama ikuwe na nguvu. Nataka nisikie ya kwamba Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Oparanya wametoa jamii zao zimetangulia mbele ya maandamano. Ili risasi inapokuja, nataka nione mtoto wa Raila amemwagwa chini, mtoto wa Oparanya pia ameanguka, mtoto wa Eugene Wamalwa pia amekufa kwa risasi, ndio nijue sasa hiyo maandamano ni ya ukweli. Lakini kama sio hivyo, wananchi wa Kenya, nataka nikaweze kuwaomba ya kwamba na achaneni na hizo vitu na mjitume mfanye kazi zenu. Kwa sababu hao watu tumeweza pia kuwapigania, lakini mtu unapompigania umeweka kwa nafasi, saa zingine anajisahau na pia anakuacha hapo. Juzi maandamano ndio ianze, wakati watu walikuwa na maandamana, watu wetu wa Bungoma walichukua majembe, wakaenda kwa mashamba wakaandamana. Saa hii ukitembea hapa, si chakula imekuwa tayari. Nataka nikaweze kuwaomba wananchi wa Bungoma, sitetei serikali, lakini tufanye maandamano na akili. Nawaambia kama chairman, kwa sababu juzi Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Oparanya wakakuja hapa, wakamobilize watu kidogo, wamama wetu hapa Chepkube wakufe, wale wafanyibiashara wadogo wadogo kidogo wapoteze mali zao. Kama wewe hujaandamana ama hujarushia askari mawe, wewe unaweza kufa kwa risasi kweli? Si mtapitana na tutakuwa na amani? Nataka nikaweze kuwarai wa viongozi wetu, mkae pamoja na muondoe hii maneno ili Kenya ibaki ile Kenya ambayo wazazi wetu walipigania kule enzi za nyuma. Nataka niungane mwenye alisema ya kwamba Kenya mahali ambapo ilikuwa imefikia, hatutaki tena Kenya irudi katika ile enzi za wakoloni ambayo walipigana babu zetu, ndipo tukapata uhuru katika Kenya hii. Hatutaki Kenya ifikie mahali pale. Halafu nirudi hapa Bungoma, vile wenzangu walisema, hii barabara na bado nitaiongelea. Juzi nikaona kwa hiyo maandamano iliyopita, ukienda pale Keringet, vijana waliweka hapo tire na wakachoma, wakatuharibia barabara. Nataka kumuomba Mheshimiwa County Commissioner wa huku Bungoma ya kwamba tunataka sisi watu wa Bungoma, particularly Waluhya, wanapenda kuishi na mtu yeyote, na sisi hatutaki vitisho na kutuharibia town yetu ambayo tulikuwa tumeipenda na tulikuwa tunaona ya kwamba ina grow faster. Sisi tunawakaribisha wageni wote, kabila zote, Muje mfanyie hapa biashara kwa sababu Bungoma tuko na amani. Na nimuombe Mheshimiwa Lusaka, wewe watu wamekulia kwa muda mrefu Mheshimiwa Lusaka, wakisema ya kwamba walipokupigia kura walijua ya kwamba tuna vitu unaenda kubadilisha katika Bungoma hii, lakini sasa mwaka mmoja umeisha, wewe ulihamisha ofisi yako ukapeleka nyumbani kule Mapera. Mtu atatokaje kule Sang'alo atembee na mguu mpaka kule Mapera? Tunataka Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka usikie sauti ya Wakenya na ya watu wa Bungoma ya kwamba wahamishe ile ofisi kutoka Mapera ikuje hapa, kwa sababu hapa ndio headquarter ya hii Bungoma County. Kwa sababu hii bunge vile unaona hivi, hao waheshimiwa, tuna wale wanatoka Tongaren, tuna wale wanatoka Sirisia, Mount Elgon na Webuye. Ni kwa sababu na tumekusanyika Bungoma hapa kwa sababu tunajua ya kwamba hii ndio center ama hii ndio kitovu ya Bungoma County. Kwa hivyo usikie hii habari na utoe mara moja kule Mapera ofisi uilete hapa ili wananchi wa kawaida ikuwe rahisi wakufikie na wakaweze kutoa maoni yako. Na mwisho kabisa nataka kuaddress Mheshimiwa Wetang'ula. Mheshimiwa Wetang'ula, mahali umefikia imegharimu mkono wa Mungu. Na mahali ambapo upo ni kwa sababu ya hao wananchi wa Bungoma ndio walikupatia support, ndio ukafikia mahali pale. Nataka kukuomba kwa njia ya heshima ya kwamba kwa sababu wewe ukimpigia Mheshimiwa Rais simu, hata kama ako katika usingizi, simu bora iitane, akiangalia aone Mheshimiwa Speaker wa National Assembly amenipigia simu, ataireceive. Nataka kukuomba Mheshimiwa Weta ambaye ni Baba wa Roma, wewe ongelesha Mheshimiwa President ili tunataka tuone vitu sasa ikianza kutendeka huku Bungoma, ndio tujue ya kwamba sasa tuko wenyewe, tuko namba 3 katika serikali ya Kenya. Na hii ni yenye nakuomba.